Bana Alikasuswe leo.
Mm.
Kwanza onja kwanza kama umelizia na wewe. Kiwango labda kiwango kinashuka au
Mm. Ah, bwana wanasema mgema ukimsifia sana tembo atatia maji.
sawa. Sasa
Tusimsifie sana ila anajitahidi.
bana
Mm.
kulikuwa na umuhimu wa mama kumjibu Mange Kimambi
Kumjibu nini?
kuhusu hili swala ambalo yeye Mange Kimambi anachokiongea kuhusu CCM kwamba wamekuwa wanachukua kwenye kampeni zao, wanawasafirisha wananchi kutoka sehemu fulani kwenda kwenye event kusikiliza sera.
Mm. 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 Sawa.
Yani wanawasafirisha kutumia mabasi yao, kutumia aina mbalimbali za usafiri.
Mm. Mm.
Point kwamba Mama Samia kwamba ilikuwa ni sahihi kumjibu Mange Kimambi kuhusiana na hili swala.
Mm. Bado sijaelewa kodi yako bado.
Kodi ni kwamba hivi CCM kipindi cha uchaguzi,
Mm. Mm. Mm.
sijui seme kampeni, ni mishaenda mbele kabisa kwenye uchaguzi, tuko kwenye kampeni sasa.
Kampeni. Kampeni. Tuko kwenye kampeni. Mm.
Wamekuwa wanatumia
Mm.
wanafanya ile sijui tuseme ni ukarimu kwamba wananchi wasipate shida.
Mm. Mm.
Usafiri upo, mabasi yapo, njoni kwenye mikutano yetu msikilize sera zetu, usafiri upo.
Mm. Mm. Usafiri upo. Mm.
Sasa Mange Kimambi hilo swala la kuwasafirisha sio kwamba hataki, amelisema tu kwamba CCM wanawasafirisha raia wa Tanzania kuja kuwasikiliza CCM sera zao.
Hataki. Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa mama na yeye akasema, na yeye kamjibu, amesema kwani kuna ubaya gani
Mm. Mhm. Kamjibu vipi? Mm. Mhm.
kumsafirisha mwananchi ambaye yani kwanza ni hazani kama kuna ubaya wowote kwamba anampunguzia zile gharama na changamoto za usafiri, labda uchovu nini, basi lipo usafiri, njoni kwenye mkutano msikilize tunachowaahidi nyie kwenye uongozi wetu.
Mm. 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 Mm.
Finish, khalas. Waarabu wanasema khalas.
Kwa hiyo CCM wana mabasi yao, wanaenda kuchukua watu sehemu mbalimbali, wanawaleta kwenye mkutano.
Ehe. Ehe.
Ah, mi naona hamna shida. Kwa sababu gani?
Sasa
Tunawaona watu wa makanisa wana mabasi yao, wanachukua watu, wanaenda kuwatafuta watu huko, wanawapeleka kwenye makanisa, wanawaombea. Shida ya mtu bado basi linakufuata au hamna makanisa hayo?
Yapo na yapo tena na mabasi mengi tu.
Yapo. Ehe. Mabasi yanakufuata, shida yako wewe. Umeona? Kwa sababu kwa mfano hapo shida ya mama anataka apigwe kula. Jamani, njooni mnisikilize. Lakini kuna mabasi ya kanisa, shida ya mwananchi yanaenda kumchukua na shida yake, anamleta kanisani pale, anaombewa na anarudishwa. Sasa CCM kufanya hivyo kuna shida gani?
Sawa, lakini
Mimi nitakuwa na shida kama yanachukuliwa labda mabasi ya serikali, hiyo si sawa. Lakini nimeona kwenye picha CCM safari wamejiandaa mpaka wana mabasi.
Sawa sawa.
Sasa sijajua kama ni ya kwao, kama wamekodi, lakini wamepaka rangi ya kijani.
Rangi of course rangi ya chama
Ehe, labda sasa tukubaliane bwana, haya mabasi sio ya CCM, labda ya polisi au ya jeshi au ya nani. Hapo sasa ndo tungehoji kwa nini mabasi ya jeshi au mabasi ya polisi yamechukuliwa yamepelekwa kwenye kampeni za CCM. Lakini kama CCM wamenunua mabasi yao, miradi wanayo, eh? Wana miradi chungu mzee, uwezo wanao, ruzuku wanapata kubwa, atashindwa kununua mabasi?
Uwezo.
Mimi nafikiri hiyo sio shida, ila kama wanachukua mabasi ya serikali kwa ajili ya kampeni za CCM, hapo shida ipo.
Yeah.
Lakini kama ni mabasi yao au malori yao au wanakodi, mimi nafikiri hapo shida hamna, kwa sababu ni jambo la kawaida kwenye maharusi watu wanakodi mabasi kwenye nini, eh.
Ni kweli.
Sasa sisi na haikijazuiwa chama kukodi mabasi, kukodi magari.
Magari yanakodiwa.
Umeona? Nakumbuka siku za nyuma Siku za nyuma kafu ilivyokuwa na nguvu, tulikuwa tunapanda malori yale, malori marefu yale, mpaka watu wananing'inia nyomi hiyo, wanaenda kwenye mkutano kafu hao.
Kuongea kuhusu lori, kuna lori limepata ajali na watu wamepata katika hiyo watu kwenda kusafiri kwenda na kurudi kwenye mikutano hiyo, kusikiliza sera, lori limepata ajali, lakini tuliache hilo kwanza. Hapa ilikuwa muhimu sana kwamba mama ameangalia hii message ya kutoka kwa Mange Kimambi huyu, akasema na mimi ngoja hebu ngoja na mimi nimwambie kitu kwa sababu ni mama, unajua mama anajua maneno yake yale
Ukimzingua naye anakuzingua.
Ana ile style fulani kwamba yani kwamba pamoja yeye kuwa rais, lakini ana ile bado ana ile hood style kwamba yani mama okay, mwanamke anabaki kuwa lazima kuna kitu atakiongea tu.
Anabaki kuwa mama. Alafu sasa mimi unajua nashangaa.
Sasa je, ilikuwa umuhimu kwamba ajibiwe Mange Kimambi kutokana na hizo complaint zake?
Mimi nafikiri kwa hakuna haja.
Kulikuwa hakuna haja.
Kulikuwa hakuna haja kwa sababu
Je, kama kulikuwa hakuna haja angeendelea kuongea na watu wangesema ni yale anayosema Mange Kimambi ni ya kweli. Yani bila kuliweka sawa ile.
Kwani kusema mama anapakia watu anawapeleka kwenye kampeni zake kosa? Yes, anajifurahisha tu anaongea. Shida yangu mimi moja tu, kama anachukua mali ya serikali anaenda kuifanyia kampeni za CCM, hapo kuna shida. Lakini kama ni anakodi, anachukua pesa za CCM, anakodi malori, anakodi mabasi, anafanya nini, kuna shida gani? Halafu mwandishi, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona? CCM hii sio mara ya kwanza. Umeona maisha haya? Haya maisha haya.
HIs yani.
Unajua historia hii ilipoanzia? Tulipanda sisi kwenye kampeni za CCM mwanzo, hicho zinaingia, tulikuwa tunapanda kwenye tunaenda kwenye kampeni za CCM.
Kwa hiyo hii mbinu imetumika, yani imeanza kutumika siku nyingi.
Alafu mimi nakwambiaje, anachofanya mama hakuna kigeni hata hichi.
Watoto wa 2000 watoto hawezi kuelewa.
Hawajui hayo. Mwanangu, hicho zishamwaga sana watu wa CCM. Hizi hicho unazoziona hizi. Baada yani ziliingia kwa ajili ya kampeni za CCM. Sio kwa Jakaya, sio kwa Mkapa.
Sawa sawa.
Zilikuja kama, yani zilikuja kama mwewe, kama wale ndege wanaotembea kundi. Zilikuwa zinakwenda kila sehemu, zinaenda kuchukua nani. Nakumbuka kuna mkutano mmoja ulikuwa hapa Jangwani, wakati huo Jangwani hapajachezwa chezewa hapa. Nasikitika sana sasa Jangwani kumechezwa chezewa.
Lakini
Yaani mimi nilikuwa natamani pale Jangwani pale pale wazi kwa ajili ya kampeni. Mbona hata CCM sasa wanapata tabu sana, wewe kampeni CCM inaenda kuzindua kampeni Kawe. Wakati huo CCM Jangwani pale kote kweupe.
Ilikuwa Jangwani.
Tena mimi namshauri mama, sema si washapangia mambo ya maendeleo. Lakini nitamani Jangwani irudi Jangwani ile, yeye aiboreshe. Pale wote pako wazi pale.
Papaluliwe pale.
CCM inajaa hivi. Gari zinatoka huku, zinatoka huku, icha zile zinakuja pale zinamwaga watu. Anakodishwa Bakhresa yule pamoja na umati ule uliojaa pale. Kila mtu anakula na anapata maji ya kunywa. Nakumbuka mkutano mmoja watu walikuja na maji kwa nia ya kuuza, hawakuuza. Unapewa chakula, unapewa na maji. Sio tena watu mwanzo unajua wanataka kwanza kugombea kama msigombee chakula kitu cha ndio mara yangu ya kwanza kuona umati yani kumbe mnaweza mkawa umati hata milioni mkala chakula na mkakiacha.
Na mkakiacha.
Yaani Tendere nafikiri alipewa Bakhresa. Umeona? Yeye hapa historia
No, tupe historia kwa sababu watu wana
unajua watu shida wanapenda ukiwaeleza hali halisi wanakutukana. Umeona? Mimi nawapa faida vijana sasa hivi. Umeona?
Kwamba ilipoanzia.
Haya anayofanya mama madogo. Mkutano wa sisi icha mpya mpya kabisa, icha zimemwagwa kama ubwabwa kwa ajili ya kwenda kuchukua watu sehemu mbalimbali. Umeona? Zinaletwa zinamwaga Jangwani pale.
Mako watu
Tukaahidiwa watu wanaokuja pale watakula na watakunywa.
Watakunywa.
Tumeambiwa kabisa chakula kipo, maji yapo. Kwa sababu ilitokeaga siku za nyuma watu mpaka walikuwa wanadondoka pale maji.
Hivi
Umeona?
wengine hawana hela, wengine
Wanaona hela nini kiu na wabana mpaka umeona wanadondoka.
anadondoka.
Sasa CCM alipoliona hilo Nafikiri walimkodi Bakhresa kama sikosei. Pale watu wale na wanywe maji. Nani umeona askari FFU wanavaa yale mabomu yale.
Ndio.
Wanajipachika yale. Sasa nafikiri kwa Bakhresa kama sikosei, kama nakumbuka vizuri. Walimwagwa watu pale, yani wanapachikwa maji. Kama unavyoona askari FFU wale wanapachikwa maji yale.
Ilikuwa sio
Alafu wale watu wanapita tunatembea. Wewe kiwi kikushika unaona?
Wewe mchomoa tu.
Sasa watu mwanzo wamechomoa wameweka mifukoni, wanaficha, wanaficha, mwisho sasa pa kuficha hamna maji mengi. Alafu wanaume wamekaa kule juu kwenye nani? Kwenye lile gari la maji lile. Yaani mmoja akirudi hivi maji yameisha, mwingine anakwenda. Tukajikuta pale umati wote uliokuwa pale.
Wote, kila mtu ana maji.
Nafikiri kilikuwa kipindi cha Mkapa kile. Umati wote uliokuwa pale. Yaani mtu wa maji anapita hapo unamwangalia. Unafanya nini? Unayo mfukoni umeficha.
Ulifikiri kwamba maji ni kidogo.
Yataisha.
Kumbe.
Wanapita tu. Wanapita. Anageuka anakufuata. Anakupa mgongo tu. Unachomoa chuchu hapo. Mengine yako kifuani hapa, mengine yako nyuma huku, mengine yako kwenye miguu.
Kama unampa idea mama afanye hilo.
Yakiisha yule anakwenda pale kwenye gari la maji. Sasa na chakula na ilikuwa hivyo hivyo chakula, yani sahani zile watu wamekula mpaka wamebakisha. Hiyo ndio CCM.
Sawa sawa.
Mbona mambo hayo siku hiyo watu hayazungumzii? Au mama tu mama mama mama, Au hawajui.
No, kwa sababu hawajui, nadhani hawajui au wamesahau.
Hawajui.
Ila na pia kwamba kwenye hii kuwasaidia watu usafiri, ikitokea chama kingine na kenyewe kikasema ya, tunaomba na sisi mtusafirishie watu, najua na pia waje kusikiliza sera zetu kama alivyosikiliza Maana naona kuna vyama vingine kuna mtu kaingia Mwanza, nimeona kwenye picha mgombea urais kwenye chama bana bwana, yani watu hamna kabisa.
za mama.
Yani anapungia kama vile anapungia hewa. Sasa je, ikitokea chama na chama kingine kinataka nanye watu, je, CCM watatoa vyombo vya usafiri
Vya kwao?
Watu waje kuja au
Sasa siku zote unajua nikwambie kitu. Adui yako siku zote unamwombea njaa. Yaani hiyo CCM ndio furaha yao. Yaani tena umpe nguvu tena kutandike.
yani shauri yao hiyo.
Watapambana na hali yao.
Sasa waje kusikiliza sera ili twende sawa.
Isipokuwa mimi nasema hivi, vyama wenyewe wanajimaliza. Tuna vyama karibuni 10 na ngapi? Sio 14, sio 15.
Yeah.
Kama kweli wana nia ya kuwasaidia wananchi, mimi naona vyama hivi vinataka ruzuku. Lakini kama kungekuwa na nia ya dhati kuwasaidia wananchi, wangeungana, wangeweka chama hiki kimoja, wananchi wa Tanzania waelewa.
Kimoja.
Wangesema jamani, sisi uwezo wa kuwaleta na mabasi hatuna, ila njooni msikilize sera zetu. Huku labda nani Zitto anasemea huku huku nani, jamani tukutane Jangwani, sisi tumeamua kuungana tuidondoshe CCM, watu wasingekuja. Lakini sasa watu wanaona kuna usanii kwenye vyama vyenyewe. Umeona? Kwani Chadema ilikuwa inajaza watu, ilikuwa inawaleta na mabasi. Watu wanataka sera. Umeona? Unaweza ukaleta basi na watu bado wasikusikilize. Umeona? Inawezekana watu wakaja wakafuata mziki pale, wakafuata nini.
Ni kweli wanapata burudani na wana
Umeona? Na mtu mwingine anaweza akatangaza sera nzuri bila basi bila nini, watu wakaenda.
kweli.
Umeona? Mimi nakwambia cha msingi sera. Umeona?
Na pia watu wanapo
Ndio maana mimi nilitamani. Nasikitika sana kwa nini Chadema hawakuingia kwenye mchakato huu. Nasikitika sana. Sawa, najua wana matatizo, kamanda wao kakamatwa, lakini kukamatwa kwa nahodha ina maana meli izame.
Wangeendelea.
Meli ingeendelea.
Wanahisi kwamba kumkamata nahodha labda wanahisi
Chombo kizame. Hiyo si sawa.
hawana option nyingine, mtu mwingine sahihi.
Mimi naongea ukweli kabisa. Hata mtu akisema aseme, mimi naongea ukweli. Chadema sasa hivi imepoteza sifa yake. Kwa sababu gani? Chadema ninayojua mimi sio hii. Haiwezekani eti mtu mmoja amewekwa ndani, nyinyi watu wote huko tena shughuli maana sasa hivi shughuli za Chadema zote zimesimama mpaka Lissu atoke. Sasa hatujui atatoka lini. Umeona?
Lakini mimi najua kabisa kwamba Heche na ile timu yake wangeenda kushauriana na mwenzi wao Lissu, bwana, pamoja wenzetu tuko ndani, lakini tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Mbona sisi wewe pamoja uko ndani, lakini tunakuchagua wewe ndo mgombea urais wetu.
Na si alisema hivyo sasa, kwa nini walisitisha? Alisema kwamba kuna kauli ya Heche kwamba inasema kwamba itakuwa ndo mara ya kwanza mgombea urais au rais kuchaguliwa akiwa yuko gerezani.
Yaani wao Lissu angekuwa rais, makamu labda angekuwa Heche, huku angeendelea na kampeni. Jamani, lakini mgombea wetu rais yuko tena, nafikiri ndio ingekuwa message nzuri sana. Umeona?
Ingekuwa message nzuri sana.
Jamani, mimi hapa makamo rais wangu jamani, kwa muombee nini atoke haraka nini, lakini hata tukishinda atatoka gerezani, ataenda kuapishwa
Nadhani ni kweli Ikulu.
Ataenda kukabidhiwa Ikulu. Umeona? Lakini sasa nashangaa Chadema kwa nini bwana, yani kwa sababu ndio chama chenye nguvu. Umeona?
Ni labda changamoto tu ya wao kutokuwa na hiyo idea uliokuwa nayo.
Woga. Mimi nasema woga.
Sasa
Chadema imefika mahali sasa hivi wanamuogopa Lissu. Kwamba tukiamua hivi labda Lissu atakasirika. Kumbe sio, hiki chama sio cha mali ya mtu. Umeona?
Sawa sawa.
Kwamba bwana mwenzetu umekamatwa, uko kwenye matatizoni, lakini huku shughuli zinaendelea, hazisimami.
Shughuli ziendelee.
Umeona? Tunaomba wewe, tunakupa utagombea nafasi ile ya urais. Umeona? Sisi tutaenda kukuchukulia fomu nini kila kitu. Sijajua sheria inasemaje. Hata kama sheria hairuhusiwi, hairuhusu labda mtu kwa kuwa yuko gerezani. Mbona wasomi wengi Chadema? Umeona? Mimi Chadema nilikuwa naipenda kwanza, wenyewe ni wasomi. Ukiangalia wanasheria wao ni watu makini. Ukiangalia wale wapambanaji wao wanajua kujenga hoja. Umeona? Bana, mmemkamata kamanda yetu, bado sio dawa.
Bana ndo pretty much the whole story kwa waishafeli mpaka hapa.
Ndio maana nasemaje, wananchi sasa wamekata tamaa.
Mpaka hapa maana wananchi hawana option nyingine zaidi ya pale, kwa sababu kwenye hili swala la Mange Kimambi kuiambia CCM kwamba wanawasafirisha wananchi kwa ina maana kama vile ana maana kwamba yani kama kuna hongo fulani hivi, wakati mwananchi anaweza kaa anakwenda pale labda kufata burudani, wako wakina Diamond, wakina wasanii kibao wako, mtu anakuja pale anataka kuja kumuona labda na wakati anamuona msanii na anasikiliza pia sera za mgombea.
Umeona? Kwa mabasi. Nimeona za mgombea.
Kwa hiyo hiyo ndo pretty much ndo tactic ambayo huwa inatumika kwenye market.
Kwamba watu wanaweza angalia mfano mzuri, hawa wapinzani hawana kivutio chochote. Unajua, umemwona hata tuzungumzie upande wa mpira, ingawa sio mada ya msingi, ili watu wanielewe. Umemwona Ahmed Ally anachofanya? Anapita na kispika.
Anatangaza.
Njooni jamani, uwanja wa Taifa Simba Day, njooni jamani, kiingilio. Umeona?
Anafanya
Yanga wakamkejeli. Lakini mwisho wa siku kumbe unaona hii, kumbe hii ina maana Watanzania Mtanzania bila kumpushi kidogo haji.
PA.
Umeona? Kwa hiyo na CCM nao wanafanya hivyo kwamba huyu tusipompushi huyu hatakuja kutusikiliza, tukimwekea mziki, tukimwekea maigizo, atakapofika hapa akicheza mziki akimaliza na sisi tunamtwanga na sera zetu.
Ni kwa Atakuja na sera
Umeona? Tukimaliza tunamwambia endeleeni kucheza mziki, lakini message ishakufanya nini? Ishakufikia. Ndio Watanzania tulivyo, hatuna utamaduni wa kwenda kusikiliza sera mpaka tuvutwe.
Sawa.
Umeona?
Na hiyo imetumika sana.
Alafu nimeona nilisoma soma nimeona anasema sijui mpaka wanajeshi wanabebwa wanapelekwa. Kama nimeelewa vizuri, nimeelewa vizuri.
Hiyo yote na yenyewe ipo hiyo. Anaongea, akaongea hilo swala.
Sasa unajua kuna vitu vingine Mange bwana aache kupotosha vitu. Umeona? Mimi naamini Mange msomi, anajua kila kitu.
Unahisi anapotosha.
Shehe, yule bado amiri jeshi mkuu. Ule umati unaokwenda pale, wale walinzi unafikiri pale wanatosha tu? Wanajeshi yaani wanajeshi wanaenda pale wanaenda kumlinda kama amiri jeshi mkuu, nani nini wanamuita nini? Mtu yani yeye ndo mkubwa wa jeshi.
Ndio amiri jeshi mkuu.
Ndio amiri jeshi. Umeona? Yaani wategemea wale maafisa tu wanaomzunguka tu pale nini nini, ule umati sasa kwa mfano umegeuka sasa, wanataka kwenda kumvamia mama. Jeshi litapata aibu gani? Kwa hiyo wakati mwingine mimi nataka niwape watu elimu. Mimi ninavyofikiria mimi. Sawa?
Wanajeshi kwenda kwenye mkutano wa Mama Samia hawaendi kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Wanaenda kumlinda amiri jeshi mkuu wao. Endapo itatokea dharura yoyote waweze kufanya nini? Kupambana.
Sawa sawa.
Umeona? Nakumbuka yalipofyatuka yale mabomu ya Mbagala. Msemaji wa jeshi alikuwa msemaji wa jeshi, nafikiri aliitwa kwenye chombo kimoja cha nani. Aliambia bwana, sasa mji ushafanya nini? Ushakuwa mkubwa. Haya mabomu kwa nini msiyapeleke mbali? Yaani vijijini, yani mikoani huko, kwa sababu hapa Dar es Salaam ishakuwa mji umekuwa mkubwa.
Yaende mbali sana,
Yule akasemaje, haya tumeweka kwa ajili ya kumlinda amiri jeshi mkuu wetu. Maana yake ikitokea hata dharura pale Ikulu pale, umeona?
Faster.
Waweze kupambana. Kwa hiyo akasema haya hayawezi kuondoka, cha msingi wananchi wakae mbali na maeneo ya nini? Ya jeshi. Umeona? Si unanielewa?
Sasa wananchi ndio wakawa
Yani wananchi, shida wananchi wamesogea sana kwenye nani, kambi za jeshi. Kwa hiyo tunataka tukambe na sisi haya hatuyahamishi, sisi tuko hapa kwa ajili ya amiri jeshi mkuu wetu yuko hapa Dar es Salaam, wakati huo kabla bado hajahamia wapi? Dodoma. Wakati huo nafikiri Jakaya ilikuwa. Umeona? Atakapohamia sehemu nyingine tutaangalia uwezekano wa kufanya nini, lakini kwa sasa hivi wananchi msisogee kwenye kambi za nini, za jeshi. Sasa hiyo nimekupa mfano. Sasa leo Mama Samia anakwenda huko mikoani na kuna mikoa mingine inaenda azimu. Umeona? Leo wanakwenda wale mabodigadi wachache tu. Kumbe huko ushapangwa mpango bwana, tumvamie rais. Wanajeshi wako Lugalo huko au wako Ngerengere huko au wako wapi? Haya, rais pale kavamiwa kwenye mkutano pale. Unafanyaje?
Unafanyaje?
Mpaka utoke huku uende umuokoe.
Haiwezekani.
Maana yake wanakuwa pale karibu. Shughuli zenu za kisiasa fanyeni, lakini amiri jeshi mkuu wetu usifanye nini? Msimguse.
Msimguse.
Umeona? Mkimgusa cha moto mtakiona. Si unanielewa? Na mimi nataka nikupe mfano wa hai kabisa. Wakati wa kampeni za Jakaya. Sawa? Kuna mtu pale Mwanza mpaka alimfikia Jakaya.
Bana, alipita wapi hiyo?
Mabodigadi wote kawapita, Jakaya mwenyewe nayo wanajeshi yule.
Mjeda. Mjeda.
Kamwekea futi tu ndo. Ndo mabodigadi ndio wanamchukua wanamgombea hii. Umeona?
I see.
Haya mambo yapo. Nani, Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa. Kuna mkutano mmoja alikuwa anahutubia. Kaja mtu kampiga mpaka kofi. Mabodigadi ndio wanastuka wanaenda kumkamata. Kwa sababu ulikuwa mkutano wa amani tu. Hauna shida yoyote. Ilikuwa sijui kuhamasisha nini. Umeona? Sasa watu pale wanakwenda wanampa mkono Mwinyi. Wanampa mkono Mwinyi. Sasa wale mabodigadi walikuwa wana relax.
Nahisi
Ndio maana mimi wakati mwingine siwashangai wale mabodigadi wanakuwa wako serious hata ukimsogelea rais. Wako serious kwa ajili ya matukio kama hayo. Umeona? Kumbe mtu anaenda pale alikuwa na nia anataka kumpiga rais. Na kweli kafanikiwa kampiga.
Na hiyo wanajilaumu sana kwamba
Wale ndio wanastuka wanamkamata. Umeona? Lakini mzee alikuwa tayari kashapigwa. Kwa hiyo sasa mimi nataka nimjibu Mange Kimambi ni nataka nimuelimishe kama ajui. Wanajeshi kwenda kwenye mkutano wa CCM lazima watakwenda, hawaendi kusikiliza sera wale.
Au kujaza, au kujaza.
Wale hawaendi kujaza watu. Wale wanakwenda kwa amiri jeshi mkuu amguse pale uone cha moto. Na wanaenda wako fiti wale. Si unanielewa? Basi tu hawajionyeshi, lakini pale wako fiti. Maana yake hutopata nafasi hata kumgusa yule rais.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo hiyo polisi kwenda pale nao shughuli ni hiyo hiyo. Yule amiri jeshi. Hivi amiri jeshi anakufanya kizembe au nyuki tu yule malikia wao yule. Mguse huo.
Walivyomlinda. Mimi China nacho concern kwamba CCM nadhani wafanye basi kutoa msaada hata wa vyama vingine ambavyo havina uwezo wa kuwapa wananchi kuja kusikiliza sera zao, kwa sababu naona hapa ni hoe hai, yani mikutano mingine yani
Kwani lazima kugombea urais?
China mbona hivyo rafiki yako? Siwape wenyewe
Wewe si umejiita mpinzani? Tupambane. Si umeelewa?
kifedha.
Sasa kwa mfano mimi biashara zangu kama hizi, mtu anapambana na mimi, alafu kuniambia basi nenda kamwezeshe. Mimi yule akifilisika mimi ndo furaha yangu. Ikiwezekana nampiga hapo hapo.
Mimi nadhani tu na pia
Mimi nimesikia watu tu, yani tunatamani tu tuwe na vyama vingi, lakini sisi bado hatujajiandaa kuwa na vyama vingi kusema ukweli.
lakini true story.
Kwa sababu hata hii historia yenyewe ya vyama vingi, umeona wakati huo Mwinyi ameanzisha mapendekezo ya vyama vingi.
Sisi vyama vingi hatujavikubali.
Sasa
85% walitaka chama kimoja.
Sasa China, hebu kwa nini sasa yani hiyo tu chama kimoja? Kwa sababu tukisema tu vyama vingi yani au demokrasia, mimi nadhani tutakuwa tuna kama vile tunajipiga makofi.
Wapiga zumari sisi.
Yani kweli kama hivyo.
Tumechaguliwa nyimbo.
Ni wapiga zumari.
Sisi wapiga zumari.
Hakuna, huwezi kushindana.
Wakubwa kwa duniani wamesema tunataka nchi yetu iwe na vyama vingi.
Basi.
Hatuna namna.
Sasa
lakini sisi wenyewe hatukutaka vyama vingi.
Basi sasa tuungane.
Ukikataa maana yake rungu litakukuta.
Kwa hiyo hii Tunawazuga tu wale.
tukubali twende hivyo. Mbele huko tutaimarika, lakini kwa sasa hivi watoto wetu wataimarika, lakini sisi bado.
Sasa kama ndo hivyo, basi kama ndo hivyo, nadhani kwenye hili kusiwe na kuhamasisha machafuko nchini. Tunajua kabisa kwamba wale wa mataifa wanataka sisi tuwe na vyama vingi hapa. Basi tuungane sisi kama Watanzania au kama vile kama watu weusi, tufanye bana, okay, tutafanya vyama vingi, lakini deep down basi kuwe na chama kimoja, tukubaliane na hoja kwa chama kimoja, kwa sababu ili watu wetu tunapokuwa tunafanya kampeni tusiwahamasishe kwa hasira, kwa maneno machafu au kwa maneno mengine ambayo ya kuhamasisha kwamba watu wafanye uasi.
Umesikia, kuhamasishwa maneno machafu au maneno mazuri ni wewe mwenyewe kichwa chako. Kwa mfano mimi hapa, mtu atanihamasisha vipi?
Kwamba uandamane.
Akili za kuambiwa nachanganya na za kwangu. Ukiniambia nije tuandamane, nitakuuliza sababu nini? Shida iko wapi? Mimi nitakwambia bwana tufanye kazi, tutafute hela. Umeona? Hayo mambo ya siasa achana nayo. Mimi nilikuwa mwanasiasa. Sawa? Nikaiacha siasa kama hivi napambana. Umeona? Nina ugomvi na mtu.
Kwa mfano sasa mama ameongoza, amepewa kura na watu wamemkubali, lakini hajatekeleza vile vitu vingine ambavyo aliahidi kuvitekeleza. Sasa watu wanataka next, watu wanataka kupindua meza kwamba bana CCM tuliwapa nafasi. Sasa hivi tunataka kuwapa nafasi watu wengine. Unaona bana? Je, sasa hapo yani kuna uwezekano tukawa wamoja, tukabadilishana suti.
Kama nimekula vizuri sasa iwe kama ofa CCM sasa iwe kwa ile haijatekeleza tuwape fulani. Hamna kitu kama hicho wewe.
Haiwezi kutokea.
Hayo ndio anasema Museveni. Mimi nimeingia kwa mtutu hapa. Atakayenitoa hapa nitoe kwa mtutu.
I see. Na mseme bana.
Mimi nimeingia kwa mtutu. Alafu unataka nikufungulie champagne kwa mapambio. Lete mtutu hapo uning'oe.
Nadhani kuhamasisha vitu ambavyo haviendani na utamaduni wetu wa Tanzania. Tuna utamaduni wa amani. Kuhamasisha vitu ambavyo haviendani na utamaduni wetu wa Tanzania, nadhani tungekaa chini kwanza tufikirie, kwa sababu haya ndio mambo ambayo yanayotokea. Of course Mange Kimambi anahamasisha maandamano, anahamasisha kwamba CCM watu wamewachoka and all that, lakini deep down kwamba kama tukiungana.
Unaposema CCM watu wamewachoka, watu wakwambia mwenye macho ambii tazama. Si tunaona mikutano hiyo.
Na watu iko nyomi.
Sasa pale umewachoka. Si ndio akili ya kuambia unachanganya na zako? Yeye atulie Marekani, ale kuku zake, apate komenti zake. Wenzio wanamjoki. Umeona? Alafu mimi nikwambie kitu. Mimi sina shida hata kidogo na Mange Kimambi. Mange, yani ukiniambia mimi Mange Kimambi anasababisha fujo nchi hii, sio kweli.
Maneno tu.
Wanaotoa habari hapa wanaompelekea hao ndio wanasababisha fujo. Kwani yule anayaona malori kule, anaona nini kule?
Kuna watu
wanamtumia picha, wanamtumia nini nini, Story zote.
story zote. Kama kuna watu wana majumba, kuna watu wana magari, kuna watu mafisadi, kuna watu wanachukua hela za
wengine ndani ya CCM humo, umeona, ndani ya CCM humo, umeona wanamrushia. Sasa unamlaumu nini Mange Kimambi?
Sasa ni wale
Yule anaishi kwa comment. Sawa? Yaani ukimrushia kama hivyo, yeye ndio maisha yake, Anabadilisha magari kwa staili hiyo.
Ndio maisha yake.
Hata mimi ningekuwa kule Marekani unanirushia umbea ili nirushe kwa alafu sina mpango kuja Tanzania. Ningerusha, sina pata hela. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania tuache umbea. Hasa wanaume. Nakumbuka mama mkutano mmoja alikaa akasema baadhi ya wanaume wambea kuliko wanawake.
Umeona?
Mama alisema nakumbuka.
Ehe. Sasa tu Watanzania tuache umbea, haya mambo hayatotusaidia. Umeona? Kama tunamuona mtu fisadi, taratibu za kufanya zipo. Umeona? Tuzifanye. Wewe uko serikalini, umeona ufisadi, basi toa kuna TAKUKURU pale, kuna nani, kuna nani, kuna nani, toa taarifa, huyo mtu ashughulikiwe.
Kutokana na
Unapomrushia yule kule, yule anarusha, inasaidia nini?
Mimi nadhani mimi nahisi kwamba kuna mpasuko, kwamba kuna watu wanaonea wivu, au mtu akitoka kwenye madaraka basi anataka
Mpasuko, umesikia? Mpasuko kwenye watu wengi ni lazima. Huwezi kukubaliwa na watu wote, iwe ndani ya chama au nje ya chama, huwezi kukubaliwa na watu wote. Wewe unategemea ndani ya CCM wote wanamkubali mama? Wengine wanaimba tu yena yena, lakini anasema wewe subiri nitairusha sasa kwa Mange Kimambi.
Of course. Lakini sasa bana China, tumalizie tu. Kwa hiyo ilikuwa umuhimu sana mama kuongea yale maneno aliyoyaongea.
Mi nasema asihangaike na Mange. Yule Marekani, yeye Mtanzania. Watanzania tuna taratibu zetu, tuna utamaduni zetu za kukosoana. Umeona? Yeye mwache arushe picha, arushe malori nini, lakini mimi namjibu Mange kwamba yule bado ni amiri jeshi mkuu. Akifa kizembe jeshi litaulizwa. Hata sisi wananchi tutawauliza jeshi, nyinyi mmepewa dhamana ya kumlinda rais wa nchi, anakufaje kizembe namna ile? Hata sisi tutawacheka ujinga. Na sisi ndo tutageuka kwamba umeona nchi haina ulinzi. Mama kashikwa pale, kapata majeraha, jeshi halina hata habari. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Wale wanakwenda kumlinda amiri jeshi mkuu wao.
China, you make point. Bana, mnaweza mkawasiliana na China Ndogo kutokana na mashine ambazo wanazotengeneza kuwakomboa vijana ambao, si ndio unawakomboa vijana mzee?
Natengeneza ajira.
Unatengeneza ajira alafu
Huko masokoni ukipita huko watu wanaume China ndogo.
China Ndogo wanakuna nazi.
Mimi nikipita sokoni sinunui nazi wala kitunguu. Njoo, njoo. Naendaga na kapo langu tu. Nile naona aibu tu najistukia.
Una hii?
Maana ananiambia bwana njoo bwana, wewe sio mtu kununua.
Sio muda wa kununua wewe.
Mtu kajenga majumba nini kwa ajili ya vitu kama hivi.
Mtu anasema umemwokoa, yani alikuwa hana mchongo.
Anasomesha watoto. Ananiona mimi pale kataacha kunipa mimi nazi mbili tatu. Sasa wewe kaa lia tu mama mama malori nini.
Bana.
Njoo chukue mashine piga kazi. Mimi hapa nikwambie sasa. Mimi nilivyokuwa busy sasa hivi. Umeona mkutano wa mama nimesikiza siku.
Siku moja tu.
Nitamani ule wa kwanza niusikize lakini nimekosa kutokana niko busy.
Unatengeneza mashine.
Niko busy na mashine. Nimeuona mkutano aliozungumza Songwe. Tena mchana niko kwenye gari naendesha gari. Umeona ndo wakaweka kile kipindi sasa cha kusikiliza, ndo nimepata nafasi hiyo. Na haukuisha wote, nimefika kwenye shughuli zangu nimepaki. Kwa hiyo tuwe busy.
China, tumalize.
Yeah.
Imeisha. Ndugu yangu nashukuru sana. Endeleeni kumsupport China na mashine zake. Hizi mashine namba yake iko chini hapo.
Sawa kabisa.
Ukitaka mashine ya kukunia nazi, ukitaka mashine ya kukamulia juisi ya mua.
Waje hapa.
Bana.
Alafu waendelee kutusikiza. Nina madini mazito. Yaani nina madini humu.
Hatutoki hapo kwenye Alkasusi.
Hiki kichwa kina madini. Yaani nimeyatoa robo.
Bana, subscribe.
Sijazungumza katiba, sijazungumza nini.
Basi imeisha.
Waje, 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 waje. Waniunge, watunge mkono kwanza kwenye mashine, wanipe nguvu. Ili na mimi niende kwenye mavitabu yangu nifunue, funue kwanza.
Bana, imeisha.
Tujue, angalau tujue historia ya nchi hii, tumetoka wapi.
Kabisa, kabisa, kabisa. China, mimi nimeshamaliza.
Asante sana.